Okay, kwenye somo hili sasa ni mazoezi ya kuongea. Chukua simu yako, weka earphone, alafu weka masikioni. Utajifunza jinsi ya kumuuliza mtu swali. Je, ulikuwa unafanya jambo fulani? Sasa mimi nitasema kwa Kiingereza na wewe utasema kwa Kiingereza. Yaani utarudia kile ninachosema. Nitasema swali kwa Kiingereza, nitatafsiri na utarudia hivyo ninachosema na wewe rudia. Mara nyingi, ukirudia mara nyingi sana, baada ya muda utakumbuka jinsi ya kumuuliza mtu swali la namna hiyo. Je, ulikuwa unafanya jambo fulani? Unamuuliza mtu mwingine. Sawa? Sasa jinsi ya kuuliza je, ulikuwa ni were you, were you, lile tendo lile unaweka ing. Kwa mfano, were you cooking? Je, ulikuwa unapika? Ile cook, usiseme were you cook. Were you cooking? Kwa kile kitendo cook tunakiongezea pale mbele ing. Were you cooking? Je, ulikuwa unapika? Haya, tuanze. Were you cooking? Je, ulikuwa unapika? Na wewe sema. Were you speaking? Je, ulikuwa unaongea? Were you speaking? Je, ulikuwa unaongea? Were you cleaning the house? Je, ulikuwa unasafisha nyumba? Were you cleaning the house? Je, ulikuwa unasafisha nyumba? Were you eating? Je, ulikuwa unakula? Were you eating? Were you eating? Je, ulikuwa unakula? Were you watching TV? Je, ulikuwa unatazama TV? Were you watching TV? Were you watching TV? Je, ulikuwa unatazama TV? Were you driving? Je, ulikuwa unaendesha? Were you driving a car? Je, ulikuwa unaendesha gari? Were you driving? Were you sleeping? Were you sleeping? Je, ulikuwa unalala? Were you sleeping? Je, ulikuwa unalala? Were you selling clothes? Je, ulikuwa unasafisha? Je, ulikuwa unauza nguo? Were you selling clothes? Were you selling clothes? Tupoe kidogo. Kwa umeona unasema were you, alafu tendo lazima liwe na ing, yani mwishoni. Mwisho kile kitendo kile kiwe na ing. Alafu unaweka alama ya kuuliza kwa sababu ni swali, alafu unavuta sauti unavyoongea, unavyouliza. Swali lazima tuvute sauti. Were you coming? Je, ulikuwa unakuja? Were you playing football? Je, ulikuwa unacheza mpira wa miguu? Were you playing football? Je, ulikuwa unacheza mpira wa miguu? Kwa hiyo ili swali hili, sentensi ya hili swali inaitwa past continuous. Yaani ni tendo ambalo wakati uliopita lilikuwa linafanyika. Sasa unamuuliza mtu mwingine, je, alikuwa analifanya? Ni hivyo tu. Tuseme unaingia ndani ya nyumba yako alafu unamuona mtoto wako kwenye mdomo huku kuna mabaki ya sukari. Unataka kumuuliza, je, ulikuwa unakula sukari? Utamuulizaje? Were you eating sugar? Were you eating sugar? Je, ulikuwa unakula sukari? Unaona? Yaani jambo ambalo alikuwa analifanya nyuma. Sawa eh? Sawa. Una mtoto wako amerudi nyumbani amechafuka na unaona kabisa huyu alikuwa anacheza. Labda alikuwa anacheza mpira wa miguu, utamuulizaje? Je, ulikuwa unacheza mpira wa miguu? Hebu muulize, utamuulizaje? Were you playing football? Kwa hiyo Were you, afu kitendo sehemu ya nne, yani ile chenye ing. Sasa unaweza ukapata vitendo vingi. Kuna linki hapo chini kwenye hiyo video, chini hapo kwenye sehemu ya description kuna link. Hii linki ni ya channel yangu ya WhatsApp. Ni rahisi kuona vitendo, kwa ukifollow utaona vitendo vya Kiingereza na utapata mazoezi mengi. Basi kwenye video inayokuja tutauliza swali hili. Je, ulifanya jambo fulani? Sio ulikuwa unafanya. Je, ulienda? Je, ulikula? Sio ulikuwa unakula. Sasa hii video inayofuata tutadiscuss hilo swali. Asante sana. Thank you so much.